Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la URAIA na Maadili na tutaangalia mada isemayo kutekeleza majukumu katika jamii. Tutaangalia namna au jinsi mwanafunzi pia ataweza kushiriki katika kutekeleza majukumu yake katika jamii yake inayomzunguka. Kwa kwanza na maana ya kutekeleza majukumu, sema kuwa kutekeleza majukumu katika jamii ni kufanya kazi au shughuli ambazo unatakiwa au unatarajiwa kuzifanya kulingana na nafasi ulionayo katika jamii unamoishi. Tunaona kwamba kumbe kutekeleza majukumu katika jamii ni kufanya kazi ambazo unapaswa kuzifanya katika jamii yako au shughuli ambazo unapaswa kuzifanya wewe kama wewe katika jamii yako. Pia tunaweza kuangalia namna gani mwanafunzi anaweza kushiriki katika kutekeleza majukumu yake pindi anapokuwa katika jamii yake. Nasema kwa mwanafunzi kufanya kazi ndogo ndogo zinazoendana na umri wake. Shughuli hizi ni muhimu sana kwani humwandaa mwanafunzi kujifunza jinsi ya kutekeleza majukumu yake na ya kijamii atakapohitimu elimu ya msingi. Tunaona kwamba mwanafunzi anapokuwa anashiriki katika shughuli ndogo ndogo zinazoendana na umri wake, hii inamsaidia kumjengea hali ya kufanya kazi au hali ya kuweza kuwajibika katika jamii yake. Pia atakapokuwa anahitimu mafunzo yake ya shule au mafunzo yake ya elimu ya msingi. Tunaweza kwa mfano, mwanafunzi anaweza kushiriki kwa kumsaidia kusogeza vifaa vya ujenzi katika kama mchanga. Tuseme kwa mfano, hapo kutokana na shughuli za ujenzi katika jamii, mfano ujenzi wa madarasa au ujenzi wa vyoo katika shule yake, mwanafunzi ashiriki katika shughuli ndogo ndogo kama vile kusogeza michanga, kupata maji au kuweza kusafisha eneo lile ambalo linafanyika ujenzi. Hizo ni shughuli ambazo zinaweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kuimarika na kuweza kuzifanya pia hapo anatimiza elimu yake ya msingi katika jamii yake inayomzunguka. Vile vile tunasema kuwa kushiriki kutoa huduma za kijamii. Pia mwanafunzi anaweza kushiriki katika kutoa huduma za kijamii. Huduma za kijamii hizo ni kama vile kutoa misaada kwa watu mbalimbali waliokuwa na mahitaji maalum katika jamii yake. Kwa mfano wazee, mwanafunzi anaweza kushiriki katika kutoa huduma za kijamii kwa kumsaidia wale wazee katika kufanya shughuli mbalimbali katika jamii yake, mfano kuteka maji au kusafisha mazingira yao. Na pia katika shuleni waweza kushiriki katika shughuli za kijamii kama kufanya usafi katika maeneo ya shule. Pia tunaona kwamba mwanafunzi pia anaweza kushiriki na jamii yake katika kutoa mahitaji muhimu au kushiriki na mwanafunzi kwa kushirikiana na wazazi au walezi wake anaweza kutoa huduma katika jamii kwa kutoa vyakula kwa watu wenye uhitaji. Tunaona kwamba kumbe mwanafunzi pia anaweza kushiriki katika shughuli za huduma za kijamii au kushiriki katika kutoa huduma za kijamii kwa kushirikiana na wazazi wake au walezi wake kuweza kutoa chakula au vitu mbalimbali kwa wale watu wenye uhitaji katika jamii yake inayomzunguka. Vile vile tunasema kuwa mwanafunzi mzuri na mwadilifu anaweza kufundisha watoto na wanajamii wengine kusoma, kuandika na kuhesabu. Tunaona kwamba ili uweze kuwa mwanafunzi mwadilifu lazima uweze kuwafundisha wanajamii wako kusoma, kuandika na kuhesabu. Huduma hii inaweza kupelekea kuondoa kiwango cha ujinga katika jamii unamoishi. Mfano, sema unapokuwa shuleni na kuna baadhi ya wanafunzi wenzako ambao bado hawajajua kusoma, kuhesabu wala kuandika. Unapokuwa unawafundisha inasaidia kuweza kuondoa kiwango cha ujinga katika jamii au kati ya wanafunzi wenzako mnapokuwa shuleni katika mafunzo na pia katika jamii yako. Sema kwamba huduma hii inasaidia kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu kwenye jamii. Sema kwamba unafaa kuwa unashiriki katika kutoa huduma na kuwafundisha wanajamii kusoma, kuandika na kuhesabu, inasaidia kuweza kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu na kuongeza watu wenye uwezo wa kuweza kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu katika jamii yake. Pia tunaona kwamba mwanafunzi anaweza kuchukua jukumu la kulinda usalama wa wanajamii na mali zao kwa kutoa taarifa juu ya viashiria vyovyote vya hatari. Tunaona kwamba pia mwanafunzi anaweza kushiriki katika kufanya ulinzi na usalama katika jamii au kwa wanajamii wa kuweza kulinda rasilimali za wanajamii. Kwa mfano, hapo tunatokea na matendo kwa mfano ya wizi katika jamii na mwanafunzi akaweza kushuhudia lile, anaweza kutoa, hapo kwa anatoa taarifa kuhusu tukio hile, inapelekea mwanafunzi kuweza Unapelekea wanafunzi kuweza kusaidia katika kulinda usalama wa wanajamii dhidi ya hatari inaweza kujitokeza katika mazingira wanamoishi. Vilevile tunasema kuwa mwanafunzi anaweza kushiriki kutunza vyanzo vya maji ili huduma ya maji iendelee kupatikana bila usumbufu. Tunaona kwamba katika jamii zetu kuna huduma mbalimbali za maji ambazo zinapatikana, mfano kutumia mabomba au visima mbalimbali katika jamii. Pili, mwanafunzi anapokuwa anatumika kuweza kulinda vyanzo hivyo vya maji, inapelekea kuweza kudumisha huduma ya maji kuweza kupatikana katika jamii yake bila usumbufu wowote. Kwa mfano, tunaona katika mazingira mengine unaweza kukuta maji yakuta na watu wanakuwa na foleni, watu wengi wanahitaji kuchota maji na maji yanakutoka kwa kiasi kidogo. Ila kwa unapokushiriki katika kutunza vyanzo vya maji inapelekea kuweza kupata maji bila usumbufu aina yoyote ile. Kwa mfano, mwanafunzi anaweza kushiriki katika utunzaji wa vyanzo vya maji kwa kuweza kupanda miti kando ya vyanzo vya maji, mfano mito. Hii inaweza kusaidia kuweza kudumisha vyanzo hivyo vya maji kuweza kukaa kwa muda mrefu bila kukauka kwa maji. Kama tunavyoona hapa kwamba hii inawezekana kwa kupanda miti kuzunguka vyanzo vya maji kama tulivyosema. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa anashiriki katika kupanda miti katika vyanzo vya maji inasaidia kuweza kutunza vyanzo vya maji katika jamii yake au katika mazingira anapokuwa anaishi. Pia tunaona kwamba mwanafunzi mwadilifu anapaswa kuelimisha jamii kwa vitendo, ikiwa ni pamoja na kuandaa kazi mradi. Ili kuweza kuwa mwanafunzi mwadilifu na kuweza kuelimisha jamii yako katika kutekeleza majukumu yao, unapaswa kuandaa mpango kazi ambayo itakusaidia wewe mwenyewe kuweza kuelimisha jamii yako kuhusu kile ambacho unakifanyia mpango kazi wako. Mpango kazi huu huweza kufuata hatua mbalimbali, na baadaye unapokuwa unafanya kuhitimisha mpango kazi wako, ataweza kuwa na nafasi ya kuweza kuandika rasimu ambayo itaweza kumuelezea, rasimu ambayo itaweza kutoa changamoto au mapendekezo ni vitu gani ambavyo anaweza kufanya ili kuweza kufikia lengo fulani kuhusiana na mpango kazi wake aliyoandaa. Tunasema kwa kazi mradi inaweza kujumuisha upandaji wa miti, kufyeka majani, kukusanya taka, kulinda vyanzo vya maji na kuzuia uchafuzi wa hewa. Hiyo ni mifano ya mipango kazi ambayo mwanafunzi anaweza kuiandaa katika jamii yake ili kuweza kutoa elimu na namna gani ya kuweza kukabiliana na changamoto zinazotokana na katika jamii. Kwa mfano, upandaji wa miti, mwanafunzi anaweza kuandaa mpango kazi wa upandaji wa miti, kufyeka majani au kukusanya taka, na baadaye kuandika rasimu anapokuwa anahitimisha mpango kazi wake na kutoa maoni au mapendekezo ni vitu gani vinaweza kufanyika ili kuweza kuboresha kile alichokiandaa kwa ajili ya mpango kazi wake. Baada ya kuangalia, tutaangalia umuhimu wa mpango kazi, kazi mradi. Je, mpango kazi au kazi mradi ina manufaa gani kwa mwanafunzi au kwa jamii nzima? Kuangalia umuhimu wa mpango kazi. Moja, tunasema kwamba umuhimu wa kazi mradi. Tunasema kwamba kazi mradi humjengea mwanafunzi na jamii ubunifu wa namna mbalimbali za kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Tunaona kwamba moja ya umuhimu au faida ya kazi mradi katika jamii inamjengea mwanafunzi na jamii ubunifu wa namna mbalimbali za kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira inaweza kuwa kama vile ukataji wa miti, uchomaji wa misitu. Hii inaweza kumsaidia mwanafunzi na jamii kuweza kuwa na ubunifu wa kukabiliana na uharibifu wa mazingira yanayoweza kutokea katika jamii hiyo. Pia nyingine tunasema kwamba humjengea mwanafunzi uwezo wa kuelewa kwa undani mazingira anamoishi na hivyo kuweza kuelimisha jamii juu ya utunzaji wake. Pia tunaona kwamba faida nyingine ya kazi mradi inamsaidia mwanafunzi kuweza kujua mazingira yake kwa undani na kuweza kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira. Mfano, za kuelimisha jamii yake ili kuweza kutunza mazingira yetu, tuweze kupanda miti pale tunapokuwa tunakata miti mingine ili kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo kuweza kutokea katika mazingira yetu tunamoishi, au kuweza kuzuia kupotea kabisa kwa mvua katika mazingira yetu. Hiyo ni mifano ambayo mwanafunzi anaweza kuelimisha jamii kupitia umuhimu wa miti katika mazingira yao. Pia tunaona kwamba kazi mradi inamjengea mwanafunzi uwezo wa kujiamini katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za mazingira. Pia tunaona kwamba faida nyingine ya kazi mradi katika jamii au kwa mwanafunzi inamsaidia Kumjengea mwanafunzi uwezo wa kujiamini katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za mazingira. Tunajua kabisa kwenye mazingira kuna changamoto mbalimbali, na changamoto hizi ili mwanafunzi aweze kuzikabili na kuweza kuepukana nazo, hapo kwa anatumia kazi mradi kuweza kujifunza na msaidia kabisa kuweza kukabiliana na changamoto hizo. Mfano changamoto hizo katika ambazo zinapatikana katika mazingira yake anamoishi, kwa mfano changamoto ya ukosefu wa maji katika mazingira yake. Hapo kwa kuna kazi mradi inamsaidia mwanafunzi kuweza kukabiliana na changamoto hiyo katika mazingira anamoishi. Baada ya kuangalia umuhimu wa kazi mradi, tutaangalia moja kwa moja rasilimali zinazoweza kumsaidia mwanafunzi kutekeleza majukumu yake. Je, ni rasilimali zipi ambazo zitamsaidia mwanafunzi katika kutekeleza majukumu yake pindi anapokuwa katika jamii yake? Tutasema moja ni muda. Lazima kuwepo na muda ambao utaweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kufanya au kutekeleza majukumu yake ili majukumu yake katika jamii bila kuingiliana na ratiba zake za kimasomo au itaweza kumharibia vipindi vyake vya masomo pia anapokuwa shuleni. Kwa hiyo lazima kuwe na muda ambao utaweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kutekeleza majukumu yake pia anapokuwa shuleni na vile vile kuweza kushiriki vizuri katika masomo yake pia anapokuwa shuleni bila kutokuwepo na mwingiliano katika shughuli hizo. Kitu cha pili tunasema kuwa ardhi. Ardhi inaweza kumsaidia mwanafunzi kulima bustani pamoja na mazao ya chakula na ya biashara. Tunasema kwamba ardhi, unapokuwa na ardhi pia inasaidia mwanafunzi kuweza kutekeleza majukumu yake katika jamii. Tumeona kwa mfano kwa mwanafunzi kushiriki kutumia ardhi katika kulima bustani ambazo kupandikiza mazao ambayo itaweza kumsaidia katika kupata chakula au kuweza kupata fedha kupitia mazao ya kibiashara au mazao ya chakula. Pia kingine tunaona kwamba kitu kingine ni fedha. Kwa hapo kwa fedha humsaidia mwanafunzi kununua pembejeo za kilimo na ufugaji na hivyo kuinua uchumi wa jamii yake. Kunapokuwa na fedha pia inaweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kununua pembejeo. Kwa mfano, anapokuwa anataka kuanzisha bustani yake au shamba lake, lazima awe na fedha ambayo itaweza kumsaidia kuweza kununua pembejeo au mbegu atakazozitumia kuweza kustawisha katika bustani lake na kuweza kuleta maendeleo katika jamii yake. Kitu kingine, rasilimali watu. Watu wanaomzunguka wanaweza kushirikiana naye katika kutimiza majukumu mbalimbali katika jamii yake. Pia lazima kuwepo na rasilimali watu ili kuweza kumsaidia mwanafunzi katika kutekeleza majukumu yake. Watu hawa waweza kumsaidia, kwa mfano walezi au wazazi. Mwanafunzi anapokuwa anaanza mchakato mara anataka kutengeneza hata bustani katika mazingira yale, anapokuwa anasaidiwa na wazazi au jamii inayomzunguka katika kutekeleza jukumu hilo, hii inapelekea kuweza kushirikiana vizuri na kuweza kutekeleza majukumu yale katika jamii ile kwa kushirikiana na watu wale wanaokuwa wanamzunguka katika jamii yake. Pia kitu kingine ni misitu. Kuwapo kwa misitu katika mazingira ya jamii inayohusika humsaidia mwanafunzi kutekeleza majukumu ya kujifunza na kuwasaidia wanajamii. Pia tunaona kwamba kunapokuwa na misitu pia inaweza kumsaidia mwanafunzi katika jukumu la kujifunza na kuwasaidia wanajamii. Tunaona kwamba labda hapo katika misitu mwanafunzi anaweza kujifunza faida za misitu katika jamii, yaani na umuhimu gani katika jamii na ina madhara gani katika jamii na namna gani ya kuweza kutunza misitu hiyo. Pia tunaona kwamba kingine ni mifugo. Mifugo hii mfano kupitia ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, sungura, bata na kuku, mwanafunzi anaweza kutimiza jukumu la uzalishaji mali katika jamii. Pia kitu kingine tunaweza kuona ni mifugo. Tumepewa mifano kwa mfano ng'ombe, mbuzi, kondoo, sungura, bata au kuku. Unapokuwa anafuga mwanafunzi akiwa katika jamii yake au katika mazingira yake ya nyumbani, hii inaweza kumsaidia kuweza kuongeza uzalishaji mali katika jamii yake. Kwa mfano, anapokuwa anafuga ng'ombe, tunajua kwamba ng'ombe ana faida nyingi, anaweza kupata mbolea, maziwa ambayo inaweza kumsaidia kuweza kuzalisha mali ambayo itaweza kusaidia katika jamii yake inayomzunguka. Kingine ni vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji pia humsaidia mwanafunzi katika kupata, kwa mfano kupata maji katika kufanyia shughuli mbalimbali katika jamii, kwa mfano kumwagilia bustani au kuweza kufanya shughuli za usafi katika maeneo yanayomzunguka katika jamii hiyo. Pia kitu kingine ni vyombo vya usafiri.
Vyombo vya usafiri huweza kumsaidia mwanafunzi katika kutekeleza majukumu yake. Mfano pale anapokuwa anaenda shule kutumia chombo cha usafiri, mfano baiskeli, inaweza kumsaidia kutoka katika mazingira yake ya kijamii na kufika katika maeneo yake ya shule, au kuweza kutumia vyombo vya usafiri kuweza kubebea nafaka kutoka shambani kuja katika mazingira yake ya nyumbani. Tunaona kwamba vyombo vya usafiri kama vile magari, pikipiki na baiskeli humsaidia mwanafunzi kutekeleza majukumu yake kwenye jamii. Tunaona kwamba hivi vyote huweza kumsaidia mwanafunzi anapokuwa, kama nilivyoeleza mwanzoni, nimeweza kutumia mfano wa baiskeli, anapokuwa anatumia baiskeli kutoka katika jamii yake au nyumbani na kwenda moja kwa moja shuleni kuweza kutekeleza jukumu lake la kuweza kusoma. Hii inamsaidia kutekeleza jukumu lake hilo, au pia katika jamii yake au nyumbani na kuweza kutumia vyombo vya usafiri kuweza kufanyia shughuli mbalimbali katika jamii kama vile kuchota maji au kubeba nafaka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hii pia inaweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kutekeleza majukumu yake kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Baada ya kuangalia rasilimali za kupelekea kwa mwanafunzi kutekeleza majukumu yake, tutaangalia faida za kushirikiana katika shughuli za kijamii. Je, kuna faida gani kuweza kushirikiana katika shughuli za kijamii kwa mwanafunzi? Moja, tunasema kwa kumjengea mwanafunzi maarifa na ujuzi mpya. Mwanafunzi anapokuwa anashiriki katika shughuli za kijamii inamsaidia kuweza kumjengea maarifa na ujuzi mpya. Kwa mfano, kama mwanafunzi atashiriki katika shughuli za kilimo, hii inaweza kumsaidia kuweza kujua namna gani za kuandaa shamba, namna gani za kupandikiza mbegu ili kuota na kufanya, na atapata maarifa zaidi juu ya namna mazao yanavyozalishwa shambani, kutoka katika kuandaa shamba mpaka namna kuuza yale mazao na baadaye kufikia katika mavuno. Pia kingine tunasema kwa kukuza uhusiano mzuri baina ya mwanafunzi na jamii yake. Tunaona kwamba faida za kushirikiana katika jamii, katika shughuli za kijamii pia inamsaidia mwanafunzi kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yake na wanajamii. Hapa na mwanafunzi anaposhiriki katika shughuli za kijamii kama vile uzalishaji mali husaidia kufahamika na kuaminika. Tumesema kama uzalishaji maji ndio kama vile mwanafunzi akawa ana kipaji chake, kama kwa anauza tuseme ana biashara yake kuhusu bustani na akawa anauza zile mboga mboga, humsaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri na ushirikiano baina yake na wanajamii. Kitu kingine tunasema kuwa kumjengea mwanafunzi tabia ya kutumia muda ipasavyo. Hapo kwa kushirikiana na jamii yake katika shughuli mbalimbali tunamsaidia mwanafunzi kujenga tabia ya kutumia muda ipasavyo. Ushiriki katika shughuli za kijamii humfanya mwanafunzi kujenga mazoea na uwezo mzuri wa kutumia muda wake vizuri wa saa na ushiriki katika shughuli za kijamii. Hii inaweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kutenga muda wake vizuri, kwa mfano muda wake wa masomo na muda wa kufanya shughuli mbalimbali katika jamii inayomzunguka. Pia tunasema kuwa humsaidia kuanisha nadharia na vitendo. Kupitia kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, mwanafunzi huweza kuanisha maarifa aliyopata kinadharia darasani na vitendo. Na hii pia anapokuwa anashiriki darasani na akaweza kufundishwa kuhusu namna ya ufugaji au namna ya kuweza kuboresha ufugaji, na akaenda katika mazingira yake katika jamii yake na kuweza kufanya vile vitu kwa vitendo jinsi alivyoelezewa na mwalimu. Hii inamsaidia mwanafunzi kuweza kushiriki vizuri katika kushiriki vizuri kinadharia na kwa vitendo katika mazingira au katika jamii yake. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia zoezi hapa chini ambapo tukamishia somo letu kwa siku ya leo. Zoezi letu la majibu ya maswali matatu tutaweza kuyasoma na kuweza kuyaandika, kuelezea majibu yao kama inavyokutaka kueleza. Asante.